Naam, ni kwa mara nyingine tena katika swala la umeme, mambo ya ubunifu, tunasema new technology, mambo mapya. Sasa leo naenda kukutambulisha kifaa kipya kabisa. Ni kifaa kidogo, labda nikwambie tu changamoto ya umeme kwako isikupe shida. Sasa solution inazidi kugundulika kila kukicha. Hiki ni kifaa kinaambatana na paneli yake, ama sio lazima iwe na paneli yake. Kama unavyokiona ni kifaa kidogo na kitoa huku ndani unavyokiona kwenye mfuko, na hii ndio hiyo paneli yake. Ni kwa hii paneli ni kwa special kwa wale ambao hawana umeme wa TANESCO. Ukiwa na umeme wa TANESCO huna haja kuchukua paneli. Kwa hiyo twende tukakiangalia kwa haraka haraka hiki kifaa ni kitu gani. Twende tukakitoe ndani. Ni kifaa chenyewe ni hiki, afu kinaambatana na miwaya kibao. Tena kuona kazi yake ni nini. Na kwa nini waweke miwaya mingi namna hii kama unavyoiona? Unaona miwaya mingi sana. Hii miwaya ni nini na nini? Ngoja tuiangalie kwanza ni miwaya aina gani. Kuna waya hizi pini zote zinafanana hizi. Moja. Kuna mwingine tena pini zote zinafanana hizi, wa pili. Zote zinafanana hizi. Mwingine ni waya wa kuchaji simu aina ya Type C, USB Type C. Mwingine ni waya wa pin USB, ambapo hiki ni kama kicontroller hiki. Sasa ni nini sasa? Ni nini? Tumeviona vikorokoro vyote, lakini ni nini sasa? Hiki kifaa unachokiona ni kidogo kabisa. Hiki ni kidogo. Twende tupime kwa kutumia sentimita tuone kina ukubwa gani na urefu gani. Kifaa chetu hiki ukipima hapa urefu wake kina sentimita 12. Upana kina sentimita 8.5. Hivi kina sentimita 3. Ni kitu kidogo sana hiki. Twende tukakiangalia ni cha kazi gani, kinafanya kazi gani. Kwa sura kinavyoonekana. Labda nikufafanulie. Output, output. Pini ya kwanza, pini ya pili. Alafu input type C. Hakuna tena pini nyingine, yani hakuna tena tunasema port nyingine. Ni hivyo hivyo kama unavyokiona. Kinafanya kazi gani? Lakini nikuibie tu siri. Kifaa hiki kinafanya kazi kubwa sana. Kione tu kama kilivyo, lakini kinafanya kazi kubwa sana. Tunaweza tukasema ni power backup au power bank au power backup unavyoiona. Sasa kinafanya kazi ipi na ipi? Hiki kifaa kinaweza kukuwasha TV, kinaweza kuwasha kingamuzi, router, kinaweza kuwasha taa, mashine hizi za saluni lakini ziwe za DC, feni lakini iwe ya DC. Kama unavyoona hizi vinanda vinanda hivi, maana vingi vinakuwa vya DC na kuchaji simu pamoja na taa. Sasa twende tukaangalie namna kinavyofanya kazi. Kifaa hiki ukikiangalia kwa haraka haraka, output yake hapa na output yake hapa zote zinafanana, ni volt 12 12, na kina miliampia 6200 unavyokiona hivi. Sasa basi, kwa nini huu waya huu pini zote huku zinafanana moja, alafu kawa tena waya wa pili pini zote zinafanana? Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kifaa hiki kimegundulika kwa mahususi kwa ajili ya TV na kingamuzi chake ama na taa pale umeme unavyokatika ghafla. Mfano umeme umewakatikia, mlikuwa mnaangalia mpira, mlikuwa mnaangalia taarifa habari. Kifaa hiki ukikichomeka pale kwenye TV, unaweza ukaangalia TV yako kulingana na ukubwa, unaweza ukaangalia zaidi ya lisaa moja. Hii ni kama dharura pale umeme unavyokatika, ili kusudi usiboreke au usipitwe na kitu fulani. Ulikuwa unaangalia taarifa habari, unakiweka unamaliza taarifa yako ya habari. Ulikuwa unaangalia mpira, unakiweka unamaliza taarifa yako ya nani mpira. Sasa twende tukaangalia namna ya kutumia. Ukiangalia pale nina TV inchi 24. Pembeni nina kingamuzi cha StarTimes. Sasa vyote tunaenda kutesti tuone ni ukweli kinachosemwa. Haya, tuende kazi. Hii nachomeka kwenye poti ya kwanza ni waya huu. Nikishachomeka pale, huku kuna back terminal. Hii naiacha. Naenda tena waya wa pili. Nachomeka kwenye terminal ya pili. Pap. Ukiona hivi pap, alafu naiacha. Unavyoona nimekiweka pale. Kwa hiyo nimekuwa na mkononi na pini mbili. Hii napeleka kwenye TV, hii kwenye kingamuzi, au hii kingamuzi TV. Whatever.
TV yangu ni inchi 24 na nimekuambia inchi 24 hii ni TV ya DC ama ya umeme wa TANESCO, ina option mbili. Kwa hiyo ni TV angalau inchi 32 kushuka chini, isiwe TV kubwa sana, kwa sababu hii ni nasema ni dharura. Haya, tunaenda tunawasha TV yetu. Kama unavyoona TV yetu inawaka kabisa kwa kutumia kifaa hiki. Imewaka kwa kutumia kifaa hiki. Sija connect umeme mwingine, ni hiki kifaa unachoona kidogo kidogo hiki unachokiona. TV yangu itaniandikia no signal kwa sababu kingamuzi sijakipa umeme. Haya, nafuata ile pini niliyoiacha. Ile pini yangu niliyoiacha naenda kuchomeka kwenye kingamuzi changu. Kingamuzi changu ninavyokiona hivi. Naenda naangalia sehemu ya power adapter kwenye kingamuzi changu nachomeka hapo. Nikisha plug pale hivi, utaona kule inaniandikia inasoma sasa kwenye simu yangu. Ndugu mtazamaji, wakati tunaangalia TV inaendelea kuwaka, kifaa hiki unaweza ukakitumia kwa matumizi mengi sana, mengi mno. Mradi tu matumizi hayo yawe ni matumizi mengi yawe ya DC. Yakiwa ya DC kidogo kitakusave. Kifaa hiki ni kuibia siri, kifaa hiki kinaweza kikaendesha TV yako, kinaweza kikaendesha TV ama na kingamuzi. Kinaweza kikaendesha TV yako na hicho kingamuzi angalau kwa masaa yasiyopungua 1.5 mpaka 2, inategemea kwa sababu ni dharura. Kwa hiyo inaweza ikaendesha kwa muda mzuri tu. Haya, tumeshaangalia TV yetu, tumeendelea na kingamuzi. TV ni inchi 24 kama unavyoiona. Angalau TV inchi 32 kushuka chini kama nilivyokuambia. Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia namna nyingine ya kutesti kitu kingine. Hapa nilikuwa nimetest TV yangu na kingamuzi. Naenda kuchomoa poti ya TV, naenda kutoa na kingamuzi. Unavyoiona. Naenda kutestia na vitu vingine sasa. Hapa unavyoona kuna type C, kuna hii, kuna hii. Sasa kuna taa yake. Hii taa nayo mwishoni ina pini. Kwa nikiplug pale tu pap, taa yangu inaanza kuwaka. Taa hii ni sawa kabisa na taa ya umeme wa TANESCO ya wati 5. Taa ya wati 5 ndio kama unavyoiona wati 5. Ina hii taa inaweza ikawaka hapa kwa masaa yasiyopungua 8 kwa kutumia hiki kifaa backup hiki. Haya, swala la tatu tumemaliza. Twende kwenye issue nyingine. Issue nyingine na router yangu hapa. Na router, kwa hiyo tunaweza kaendesha na router pia. Hii ni router kubwa tu. Hii ni router ya port ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 na USB 10 kuna moja. Kama unavyoona ni router kubwa tu. Mradi router hizi nyingi zinakuwa za DC. Kama unaona port ya DC hapo. Sasa kumbe naenda kuchukua kile kiwaya. Kile viwaya kazi yake ni hiyo tu, hamna kazi nyingine. Na plug pale pap, unavyoona chap, then naileta hapa pap, alafu naenda kuwasha. Nikiangalia huku kwa haraka haraka naona power imeshakubali. Unaona imekubali. Kwa router hii inaweza ikaendesha kwa masaa 4 mpaka 5 kwa sababu hii router ni kubwa. Kadiri tu inavyokuwa ndogo inaenda masaa mengi. Router ikiwa ndogo inaenda masaa mengi zaidi. Kwa hiyo unavyoona kifaa hiki ndio kimewasha hiyo router. Unaweza ukawa nacho nyumbani kwa ajili ya kuwasha router na kuwasha vitu vingine. Haya, namaliza. Nimemaliza kutest router. Sasa twende tukatesti feni na feni yangu ya DC. Feni ni umeme wa nani tunasema ni feni la DC. Feni langu ni kama unavyoliona. Kwa hiyo cha kwanza nachomeka tu ule waya kwanza kama inavyotakiwa, alafu naenda kuwashia feni langu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ukiangalia feni langu linawaka tu vizuri kabisa kwa kutumia kifaa hiki. Kwa hiyo linaweza likaendesha feni hii kwa namba 3, inaweza ikaendesha kwa masaa 4, namba 1 ile ya chini sana masaa 6 na kuendelea kwa kutumia hichi kifaa backup hiki unachokiona.
Kidogo kabisa. Haya, tushamaliza kwenye upande wa feni. Sasa hatujaangalia kitu kimoja hapa. Kuna mashine za sasa hivi za kunyolea. Hii ni mashine ya kunyolea. Unavyoiona hii ni mashine ya kunyolea, lakini ni mashine ya DC. Iangalia ukifungua ndani, ukifungua hivi ni mashine kubwa tu ya kunyolea, mashine kubwa kabisa, kubwa zito ya kunyolea. Unaona? Mashine ya kunyolea. Sasa hizi ni mashine za sola. Sasa cha kufanya, twende sasa tukaangalie namna ya kutumia hii mashine yetu. Kwa hiyo unachofanya hapa, nachukua mashine na hii na huu waya wake. Unachofuata, nachukua mashine na waya mmoja tu, mashine na waya mmoja, kwa sababu huu waya tayari unayo pini hii. Kama unayo hii pini, sitatumia tena pini za ile ya hii backup. Kwa unafanya hivi, hiki nachomeka tu kama kawaida hapa, kama anavyonielekeza hivi. Alafu hii pini moja iliyobaki sasa naileta kwenye hichi power backup, kwa sababu ni size kabisa. Nikishachomeka pale naweza nikawasha tu hivi. Kwa hiyo unasikia kabisa inapiga kazi. Kwa unaweza ukanyolea hapa kwa masaa mengi tu kama unavyoona. Unaona? Hiyo ndio mashine ya kunyolea. Sasa basi hatujaangalia swala la kuchaji simu. Swala la kuchaji simu likoje? Ndugu mtazamaji, ukiangalia kwa haraka haraka kifaa chetu, ukiangalia kwa haraka haraka kina sehemu tatu tu, sehemu ya output pin, output pin, input type C. Sasa hapa sehemu ya kuchaji simu utaona kama ni changamoto, lakini sio changamoto. Twende tukaangalie tunachajije. Kumbuka katika yale mawaya nilikwambia mawaya mbona ni mengi. Twende tukaangalie. Moja wapo ya zile waya kuna kile kiwaya ni kicontroller kile kiwaya kidogo dogo kifupi, na nitakwambia kwa nini waliacha kukiweka hapa kikawekwa kwenye waya. Nitakuja kukueleza shida ni kwa nini kilikuwa hivi. Utaenda kuangalia faida yake. Twende tukaangalia namna ya kuchaji simu. Na kichomeka kwenye hii power backup kama unavyoona. Tap, alafu huku kuna kakitaa kadogo dogo kanawaka kwenye controller yake. Hapa sasa naenda kuchukua ule ule waya wa type C yangu ule unaochomeka hapa hivi ni kile kiwaya, kwa sababu sehemu ya USB hapa hamna. Kwa hiyo nachomeka hapa hivi, naleta simu yangu kama unavyoona, nachomeka hapa kwa ajili ya kuchaji. Ukiangalia simu yangu itakuwa ina charge. Hii ni fast charge. Fast charge kabisa. Kwa hiyo sasa kumbe unaweza ukatumia hiki hiki kuchaji simu na uka enjoy maisha vizuri kabisa. Unaona kinavyofanya kazi? Sasa basi waya huu wa type C ndio huo huo unaogeuza kwenda kuchaji kile kifaa. Nitakueleza kitachajije. Kwa katika simu yangu inajaa tu kwa masaa kama mawili au matatu. Haya, twende tukaangalie namna ya kukichaji hichi kifaa sasa. Je, hiki kifaa kinapoisha chaji yake unachajije? Fuatana nami kwa makini sana. Kumbuka hiki kiwaya nilikwambia hawakukiweka hapa kwa tafsiri yake ni nini? Hii paneli unaiona? Hii paneli ni ya volti 18, volti 18 mpaka 21 na ni wati 5. Paneli hii inakuja ikiwa na kawaya kake. Huu waya ni mrefu, una mita kadhaa, huu hapa. Lakini mwisho huu waya, mwisho wa huu waya sasa ni una pin female, pin female. Kumbuka hii ni panel pin female. Sasa unafanya nini? Hapa unakuja kale kawaya ambako ulitumia kuchajia simu. Na ni kwa nini hawakukiweka hapa kwenye backup yako? Ni kwamba unaweza ukawa umesafiri umeenda nacho sehemu ambayo haina umeme. Kwa hiyo hiki kifaa utakichaji kwa sola, kikijaa unakiweka pembeni. Kinachofuata ni nini? Unachukua kale kawaya kako unachomeka kwenye ile sola hivi, sola Kako kwenye controller hapa patatoa volti 5 ampia 2.5. Hii fast charge hii unavyoona hii panel unavyoona kule ndani utaona kuna kakitaka kanawaka. Sasa hapa utachomeka ule waya wako wa type C au wote waya yote, afu unaenda kuchajia simu. Kwa unachomeka hapa kuchaji simu kwa kutumia paneli. Hapa nieleweke, hapa sijatumia nini chochote kitu, nimetumia paneli na simu. Kwa hiyo unaweza basi, kumbe unaweza ukatumia paneli kuchaji simu. Paneli ina volti nyingi sana, lakini kuna control inafanyika pale. Kwa hiyo kumbe kile kiwaya kimekusaidia wewe, backup yako imejaa, unaiweka pembeni kwa ajili ya baadaye usiku labda una nini na kadhalika, unatumia hii paneli kuchajia simu yako kama unavyoona hivi, kama unavyoona hivi. Kwa hiyo hii ndio kazi yake kubwa. Sasa basi, kutumia paneli hiyo hiyo unaweza ukachajia kifaa hiki. Kuna sehemu ya kutumika hapa hivi. Hapa hivi. Kwa hiyo ukiwa sehemu ambayo haina umeme wa TANESCO, huu waya chomeka tu kwenye hichi kifaa chako, maana hapa kuna step up voltage zinakuzwa zinakuwa volt kubwa kwa ajili ya kujaza hii backup yako kwa kutumia paneli hii ndogo. Kwa unaweza ukajaza kifaa chako hiki kama unavyoona ndugu mtazamaji hivi. Haya basi, unaweza ukafanya hivyo wakati inaendelea kuchaji ukaenjoy maisha. Unaweza ukaweka taa, unaweza ukaweka TV kama una TV, unaweza ukaweka ile TV yako, unaweza ukaweka ile router yako kadhalika, wakati inaendelea kuchajishwa na panel. Sasa kwa watu wa mjini, kama kuna haja ya paneli, unafanya nini? Unachukua ile waya wako wa type C unachomeka kwenye chaja ya simu, chaja ya simu, chaja ya simu pap. Kuonyesha tu mfano wa chaja ya simu. Unachukua chaja yako ya simu unachomeka hapo hivi, una plug kwenye umeme wa TANESCO kabisa, alafu huku unaileta hapa kwa ajili ya kuchaji power backup yako. Hii power backup yako ina step up voltage, kwa hiyo inaweza ikakijaza kwa kutumia chaja ya simu kwa masaa machache tu, masaa 4 itakuwa imeshajaa. Kwa hiyo unaweza ukatumia chaja ya angalau ya ampia 2 ndio nzuri, volt 5 ampia 2. Kwa hiyo ndio kama unavyoona hivi. Sasa vikorokoro vyote nilivyo test hapo, nimetest feni, nimetest router, nimetest TV, nimetest king'amuzi, nimetest kuchaji simu. Ngoja tukatesti kitu kingine kikubwa kubwa tu ili uone namna gani vipi. Huu waya wangu naenda kuplug tu pale pale ili niwe attention, naenda kuplug pale hivi, unakuwa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni backup yangu iko hapo, naiweka pale. Mimi ni mtu wa mziki mziki kidogo, mambo ya kinanda kinanda. Kwa hiyo naenda kutesti kinanda changu pale kama utakavyoona. Hiki ni kinanda kikubwa kabisa. Hiki ni kinanda kikubwa kabisa kama unavyoona. Kinanda kikubwa unavyoona. Kwa hiyo nachukua ile backup yangu, ile backup yangu naileta kama unavyoona, nachomeka kwenye kile kinanda sasa. Angalia kinanda hiki kina makorokoro kibao huku, ukiangalia kuna mic, kuna nini nini, kuna USB, kuna nini, kuna mambo mengi tu, mambo kibao yako hapo. Kwa hiyo naenda kuchomeka pale, kwa hiyo naenda kuchomeka pale pap, alafu naacha hapo, nawasha kinanda changu sasa. Kwa nawasha, kwa kama unavyoona kinanda changu kimewaka. Naenda kutune labda sauti kama unavyoona. Kwa hiyo ni kama hivyo unavyoona, unaweza ukaenjoy mziki, unaweza ukapiga hivi siku nzima, unapiga na hiyo backup yako Haiishi mapema. Kama unavyoona hivi, kwa kutumia backup yangu hii unavyoiona hii hivi, na enjoy muziki kama kawaida. Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo unaweza ukatumia kabackup haka kadogo unako kaona kwa ajili ya matumizi mengi tu kama unavyoona. Nimetesti vitu vingi, nimetesti TV, nimetesti king'amuzi, nimetesti kinanda, nimetesti feni, nimetesti taa. Kwa hiyo kifaa hiki, ila kwa upande wa TV na king'amuzi, hiyo tunasema ni dharura. Vitu vingine unaweza ukatumia masaa yote, unaweza ukatumia muda wote kama taa, unaweza ukatumia muda wote kuchaji simu, unaweza ukatumia muda wote mziki. Hapa sijakuwa na sabufa, ningekuwa na ile sabufa ya kubwa tu, hata zile nini ungetest hapo ingepiga vizuri, kwa sababu zina mfumo wa sola na mfumo wa umeme. Kwa hiyo unatumia ule mfumo wa sola pale, kuna sehemu ya kuchomeka tu hicho kipindi unamaliza. Upande wa TV ni dharura tu pale inapotokea umeme umekatika ndio unatumia. Na hiki kinaweza umekichaji leo, unaweza ukakiacha mwaka mzima kikiwa na chaji yake hivyo hivyo bila kupungua wala kuisha kama hutakitumia. Kwa ndugu mtazamaji, ndio hivyo unavyokiona. Kwa hiyo unaweza ukakichukua chenyewe hivi pamoja na hizi waya waya zake tu peke yake pasipo paneli. Paneli ni wale ambao hawana umeme nyumbani, au umeme upo lakini unataka usafiri, unaweza ukawa na hii paneli. Hii paneli itakujazia backup yako, alafu the way unaiweka pembeni, unatumia kawaya haka kutumika pale pale kwenye paneli, alafu unachajia simu yako hapa vizuri kabisa, inajaa full kabisa. Asanteni sana.